Mimi naitwa Joyce Atieno. Hii ni miaka yangu ya 8 kama niko hapa. Kukuja, nilikuja nikijua nakuja tu kufagia na kutengeneza vumbi isikuwe na vumbi, alafu pole pole nikaona tu vile watu wanafanya nikajifundisha. Sasa nikaanza kurekebisha. Mara ya kwanza niliogopa hata kukaa huku ndani, sikukuwa nakaa. Nilikuwa nachukua stool nakaa pale. Nikakaa over 2 weeks niko tu hapo nje. Pole pole nikazoea. Sasa bidii yako utamwona mwingine akishona na anapata do yake. Sasa pia unafanya bidii unashona upate hiyo. Hata hii rangi tupendi tu kupiga, lakini tumejua mwaka hizi nimekaa hapa, ukiniambia Joyce anza hii sanduku ishe naweza maliza, lakini sasa hizo tunaachia wanaume.
Sasa mimi nilianza na sanduku za watoto, si kuanza na sanduku kubwa. Nilianza tu na ndogo ndogo kama hizi. Nikishona ndani nafunga hizo mikono. Unajua mikono kama hizi ni kufunga kugongelea tu moja moja, sio ile ya kukata. Hivyo hivyo ndio sasa nikaanza kubwa kubwa sasa. Hizi unaona hizi? Hizi ni chuma zimepita hivyo. Tunafunga na skuru kwanza. Alafu ndio tukuje tutoboe, alafu ndio tufunge hizi skuru ndogo ndogo. Ndani kuna skuru zile kubwa kubwa za white. Ndio tumetangulia kufunga kwanza.
Kwa siku kuna hii design. Kama ni kujirembesha, nataka nirembeshe polepole, naweza fanya 2, imenitosha. Hiyo ni polepole na ikae na finishing poa. Na kama ni zile ndogo ndogo zenye ulikuwa unaona hizo hapo tunachapa hata 10 juu haina kazi mingi.
Pengine Joyce, hii miundo ya kurembesha rembesha mnaitoa wapi?
Muundo tunatoanga hata kwa, kuna wengine wanapost tu muundo kwa FB, sijui wanatoa wapi, unaangalia. Saa ingine kushona ndani unaangalia mtu amepost sanduku hata alinunua mahali na hiyo design muna. Unaangalia tu na kitu umeshajua na kichwa. Ukiangalia hivi umejua hivi ilishonwa hivi na inaingia tu. Kama tuna na design yenye hakuna hapa, mtu anakujanga na design yake. Juu hapa kuna fundi wa kujenga paka kila kitu. Hii kazi si ngumu na si rahisi. Juu kama uko na roho ndogo huwezi fanya hii kazi, utashindwa. Juu kifo ni uchungu. Saa ingine mtu anakuja anakuambia, mnafurahia kuuza hizi? Mnafurahia watu wakufe ndio mpate kazi? Tunaambianga hapana. Pia sisi wenye tunaiuza tuko wapi? Kwa njia. Hapa ndo tutaingia, hakuna njia ingine. Sasa ni kazi bora tupate nini? Riziki. Hata kama umekaa tu watu utauza, kuna challenge zinakuja customer. Ujue utapatana na mtu anakaa aje. Utapatana na kisirani, upate customer poa uuze tu vizuri. Sasa ukipata kisirani itabidi unyenyekee. Juu ujue mtu ako na uchungu.
Pengine umeshawahi kufikiria siku moja Mungu akikuchukua, umepanga jeneza lako liwe namna gani?
Siwezi panga. Kwa nini? Siku ile nitalala sijui nani watakuwa nyuma wa kunichagulia.
Mwanzo nikifika hapa nilikuwa muoga. Juu kama sijaingia hapa nilikuwa naambiwa ukishona sanduku mpaka ujipime ndani. Sasa nilikuwa nashangaa mimi nitaingiaje kwa hiyo sanduku nijipime ndani. Nilikuwa muoga. Lakini kufika hapa sikuona dalili ya uoga. Niliona tu tena nimeanza wiki moja nilikuwa nimezoea.
Kazi yangu nimependa, tena nimependa kabisa. Mpaka profile yangu naekanga jeneza. Mpaka wao wananiambia, Joyce, hiyo ni nini? Naambia hiyo ni kazi. Watu wajui, lakini watu wamejua, wamezoea, waulizangi.
Mimi nilijaribu kulima nikashindwa. Sasa nikatafuta. Mimi nafurahia kazi yangu. Sasa nawashauri pia nao wakuwe na roho, wasiogope, waendelee na kazi yenye Mungu atakuwa amewapangia.